Popote pale ulipo, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami, na najua tuna safari ndefu kidogo. Tunaangalia somo linalosema ufalme wa Mungu umefika, na wiki yote tumekuwa tukitembea na swali linalosema kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Na tumeshaangalia mambo kadha wa kadha. Lakini kabla ya kufika mbali, nikukumbusha tu kama ilivyo ada kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza na kunitazama, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa maneno mengine, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo nina furaha kwamba umeweza kujiunga nami, najua kabisa umedhamiria na kukusudia kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma, kama wewe ni Mkristo, kama wewe umezaliwa mara ya pili, ni lazima uwe mwanafunzi wa Kristo. Sio swala la hiari, ni agizo la Bwana Yesu mwenyewe. Kumbuka Bwana Yesu ndicho alichoagiza mitume. Kwa hiyo huwezi ukachenga. Kuwa mwanafunzi wa Kristo sio kuhudhuria kanisani Jumapili. Ni zaidi ya hiyo. Mwanafunzi, fikiria kama mwanafunzi anayekwenda shuleni. Ndio maana rafiki, unaona tunaleta haya mafundisho kila siku. Tunachukua somo moja, tunaanza kwenda nalo, tunalienda nalo kwa kinagaubaga, tunaingia kwa kina kabisa, tunakufundisha, tunakuwezesha, alafu na wewe unafika mahali unakuwa una maarifa kama ya mwana wa Mungu, unazungumza kama mwana wa Mungu, unatenda, unasema, unatenda kama mwana wa Mungu na unapata matokeo kama ya mwana wa Mungu. Kumbuka tu, kufikiri kwako kutaamua kuamini kwako. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kufikiri na kuamini. Na ndio maana basi nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo. Niseme tu kwa wale wanaotusikiliza kupitia njia ya redio, mafundisho haya yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, na katika station hii hii ambayo unaitumia kuisikiliza. Na nikuombe, nikuchagize, kumbuka tu tafsiri ya mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo nikuombe rafiki, wewe unayenisikiliza, kwamba waambie na wenzio, wapigie simu, watumie message, waandikie kwa WhatsApp, waandikie kwa Facebook, tumia njia yoyote ile. Ukiwa uko kazini washirikishe, ukiwa uko sokoni washirikishe, ukiwa kwenye biashara, ukiwa barabarani, ukiwa kwenye msiba, ukiwa kwenye sherehe, mahali popote waambie kuna vipindi vya Neema na Kweli, vipindi ambavyo vinakuja kutuletea sisi maarifa na kutusaidia tuweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tuweze kutawala na kudhibiti mazingira yetu kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa akivifanya. Na kama unaniangalia kwa njia ya YouTube, nitakushauri ufanye hivyo hivyo. Kama unaniangalia haujasubscribe, nitakuomba usubscribe. Na kama unaniangalia umesha subscribe, nitakuomba ubonyeze kengele kama hujabonyeza kengele, ili kila mafundisho yanapokuwa posted na wewe uweze kupata alert, uweze kupata kujulishwa. Lakini pia nitakuomba usisahau kushare haya mafundisho, na usisahau kulike pia haya mafundisho, na usisahau kucomment pia. Tunataka kusikia comment yako. Tunataka tukusikie comment yako. Tuna kiu ya kusikia comment yako. Kwa hiyo basi ni kwambie pia, kama hujajiunga katika group letu la Facebook, mafundisho haya pia yanakuwa posted kwenye group la Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo, ukienda pale ukaomba kujiunga utakutana na swali, alafu ukijibu lile swali tukaliangalia, basi tutakuruhusu utaingia, na humo ndani tutaweza kuzungumza na vitu vingine ambavyo ni vya faragani, vitu vingine ambavyo hatuwezi ni kweli ya Kristo, lakini pia kwa sababu ya sheria zetu na kanuni zetu na taratibu zetu za nchi lazima tuheshimu mamlaka zilizoko. Kwa hiyo kuna mambo mengine hatuwezi kuyasema, sio kwa sababu tunaenda kinyume na sheria, lakini hatutaki yalete makwazo katika jamii. Kumbuka, ukisikiliza mafundisho ya kwangu nalenga kumjenga mtu, silengi kubomoa watu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo labda ni ya faragha. Unaweza kukuta kwa mfano, unasema mambo gani ambayo ni ya faragha? Okay. Inawezekana una ugonjwa ambao huo ugonjwa labda ungependa labda mimi nikuombee private kwa mfano. Kwa hiyo ina maana ungenipigia simu ukaja private. Hutaweza kusema mbele ya watu unaniambia private, then nakuombea private. Unaona? Kwa hiyo kuna pointi nyingine pia unaweza ukataka kujua majibu yake. Kwa mfano unaweza ukataka kuniambia kundi fulani vipi, wanaenda wapi, wanaenda motoni au hawaendi motoni? Naweza kujibu straight nikwambia wanaenda motoni, lakini haipendezi sana kusema namna hiyo. Kwa hiyo ungekuja kwenye private ningeweza kuambia yes, lakini unatakiwa uwapelekee injili ili wamwamini Yesu Kristo wasiende katika moto wa jehanamu. Nadhani unanielewa kitu ambacho nakizungumza. Okay. Basi tuendelee, tuko na somo letu kama nilivyosema. Mara ya mwisho tulikuwa tunaangalia Katika Yohana 18, Yohana 18 na mstari ule wa 37. Nataka niende moja kwa moja kwenye pointi. Kwa hiyo kama ukusikiliza kipindi kilichopita nitakushauri ufanye namna hiyo. Yohana 18 na mstari ule wa 37 anasema hivi: basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yani Pilato anamuuliza Bwana Yesu. Yesu akajibu, wewe wasema. Na nikakwambia tafsiri ni mbovu, na nitarudia kusema tena, waliotafsiri Biblia hawa ni okay, niseme hivi, watu ambao walitafsiri Biblia ni wataalamu wa lugha, hawakuwa watu wa rohoni. Na kwa maana hiyo wakati mwingine wameshindwa kuwakilisha kile ambacho Mungu alikuwa anasema. Kwa hiyo ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza anasema are you a king then? Alafu Yesu anasema yes, you are right, you have rightly said. Kwa hiyo kwa Kiswahili tungesema basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akamjibu, ndio, umesema vyema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Haya yapi? Ya kuwa mfalme. Na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Haya yapi? Ya kuwa mfalme, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa sababu hii. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuwa mfalme, na kwa ajili ya kuwa mfalme nimekuja ulimwenguni. Tunakwenda sawa sawa? Nimezaliwa kwa ajili ya kuwa mfalme, na nimekuja ulimwenguni kwa ajili ya kuwa mfalme, na nimekuja niishuhudie kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo Pilato anamuuliza kweli nini? Kwa hiyo Bwana Yesu sasa, nimekuja kuishuhudia kweli. Kwa hiyo sababu ya Yesu kuja duniani ni amekuja kuwa mfalme. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa hili jambo nataka niliweke wazi kabisa. Na nikakwambia ukisoma kwenye Yohana 14 mstari wa 6, Bwana Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kweli ni nini? Kweli ni Yesu Kristo. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17. Lakini tunafahamu Yohana mlango wa kwanza anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanyika. Alafu mstari wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wa kama mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Na ndio maana vipindi hivi vinaitwa Neema na Kweli. Neema na kweli ni jina la nani? Ni jina la Yesu. Kwa hiyo vipindi vya Neema na Kweli vinamzungumzia nani? Vinamzungumzia Yesu. Ndio maana unaona tangu mwanzo umenisikiliza, mafundisho yangu yote yamejikita kwenye kumzungumza Yesu na kazi yake ya msalaba. Ndio maana Paulo anasema nimeadhimu, sitaki kujua kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kama rafiki wewe ni mtumishi, unahubiri, unafundisha kitu kingine chochote zaidi ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, then ustahili kuwa mtumishi wa Bwana Yesu. Nenda kafundishe psychology, nenda kafundishe philosophy, lakini usiseme kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu. Watumishi wa Bwana Yesu tunaambiwa kabisa wazi wanatakiwa wamzungumzie Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, period. Maana yake tunazungumzia kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, kupaa kwake mbinguni, na sasa utawala wake ambao unatawala dunia nzima. Okay, tupige hatua. Kwa hiyo anasema nimekuja kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Na nikakuonyesha katika Yohana mlango ule wa 8, Yohana mlango wa 8, tukasema okay, kama Bwana Yesu amekuja kushuhudia kweli, maana yake ni kwamba kuna uongo ambao upo. Sasa tunataka tujue uongo wenyewe ni uongo upi. Yohana 8:44 tukaona kwamba anasema hivi, ninyi, Bwana Yesu alikuwa anabishana na Wayahudi waliomwamini. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Wengine hawaamini ninachokisema. Okay, twende mstari wa 31. Yohana 8:31. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Jamaa waongo kweli kweli kuliko kiroboto yani. Wakati huu anapozungumza na Bwana Yesu hapa, wako chini ya utawala wa Warumi. Wao walikuwa ni koloni la Rumi.
Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa ni watumwa wa serikali ya Rumi. Alafu wanasema makavu kabisa, uongo bila live. Kama baadhi ya wapendwa ambao huwa ni waongo kuliko Ibilisi. Yaani anakudanganya live bila chenga wala apepesi macho. Anakuambia Roho Mtakatifu ameniambia, wakati anajua kabisa Roho hajamwambia. Anajua kabisa ni tamaa yake ndio imesema. Anajua kwamba ni kiburi chake ndio kimesema. Kwa hiyo na hawa nao wanasema hivyo hivyo, wakajibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujao watumwa wa mtu wakati wote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Sawa? Kwa hiyo wanaendelea na mazungumzo hapo wakibishana. Sasa ndo 44 sasa Yesu anawatolea uvivu. Bwana Yesu anasema hivi, sikia mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli wapi? Ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Huo nini? Huo uongo. Kwa hiyo anasema Ibilisi ni baba wa uongo. Anasema yeye Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Mwanzo upi? Mwanzo wa kuumbwa kwa Ibilisi. Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Ndarudia tena, Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Sasa najua watu wana picha tofauti tofauti kuhusu Ibilisi. Bwana Yesu ambaye ni neno, ambaye vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, anasema Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Na anasema Ibilisi anapoongea uongo anazungumza yaliyo yake, kwa sababu ndani ya Ibilisi hamna kweli. Sasa nikasema hivi, kuna kitu kwenye tunaposoma Biblia, kuna kitu kinaitwa kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Kwa Kiingereza wanasema law of first mention, kwamba unaangalia jambo hili, uongo huu wa Ibilisi kwa mara ya kwanza ulitajwa wapi, ulitokeza wapi. Alafu tunakwenda tunaangalia huo uongo ulipotajwa, alafu tunaangalia madhara yake, consequences zake, madhara yake nini ya huo uongo. Ambapo Yesu tayari ameshatuambia kwamba Ibilisi ni muuaji kwa sababu ya uongo. Je, tuna ushahidi? Then tunaenda kwenye Mwanzo sasa. Tunaenda kwenye Mwanzo mlango wa pili mstari wa 15 hadi wa 17. Mwanzo mlango wa pili 15 hadi 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Mungu anaambia ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Okay, twende mlango wa 3 mstari wa kwanza, tunaanza nenda mpaka mstari ule wa 6 pale, wa 7. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Na nilishakupa uthibitisho nyoka ni Ibilisi ukisoma Ufunuo 12:9. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini mwaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Kwa maneno mengine Mungu amemwambia kwamba matunda ya mti wa bustani yanaleta nini? Mauti. Sasa angalia ule mstari wa 3. Walakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mungu hakusema msiaguse, Mungu amesema msiale. Kwa hiyo mwanamke ameongeza sentensi yake hapa. Na nikawaambiaga watu na huwa nawaambia watu, si dini ilianza bustani ya Eden. Kazi ya dini ni kuongeza kusema vitu ambavyo Mungu hakusema. You see, kadri wanavyoongeza kuongezea vitu ambavyo Mungu hakusema, wanafanya kazi inakuwa ngumu zaidi ili udhibitiwe vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa anasema kwamba amesema msiale wala msiaguse, lakini Mungu hakusema msiaguse, amesema msiale. Kwa hiyo Ibilisi anajua, aha, huyu ajua anachokisema. Okay. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka Mungu amesema hakika mtakufa. Nyoka anasema hakika hamtakufa. Okay. Alafu anachomekea na diski. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa sikiliza kitu kimoja. Adamu na Eva walipoumbwa, kumbuka tangu Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza unavyoanza mpaka unavyofika kwenye mstari wa 26, kila kitu Mungu alichokiumba kilikuwa ni chema sana. Na Mstari wa 31, Mwanzo 1:31 anasema Mungu akatazama ya kuwa kila kitu alichokiumba ni chema sana, ama ni kizuri sana, yani vyema. Ama Kiswahili, shida ya neno good kwa Kiswahili imetafsiriwa mema, vyema, chema, inatuvuruga. Kwa maneno mengine ninachotaka kusema nini? Adamu na Hawa tayari walikuwa wanajua kuhusu mema, kwa sababu kila kitu kilichokuwa kimeumbwa kinawazunguka wao kilikuwa ni mema. Kitu ambacho walikuwa hawajui ni uovu. Na unahitaji uwe umevuta bangi ya mchana utake kwenda kujua uovu. Si, kwa nini unataka kujua uovu wakati una mema? Ni sawasawa na mtu ambaye ni tajiri ama mtu ambaye ana afya aseme natamani kujua mtu anayeumwa ukimwi anajisikiaje, ngoja nikatafute nijidunge sindano yenye ukimwi ili nione mtu mwenye ukimwi anasikiaje. Huo ni wazimu. Kwa hiyo Adamu na Hawa hawakuwa na sababu ya kutaka kujua uovu. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Kumbuka Adamu na Eva wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu tayari. Kitu ambacho wamepungukiwa nacho hapa ni kwamba hawajui maovu. Lakini kwa habari ya mema wanajua. Mema yamewazunguka. Kila kitu ni chema. Kwa hiyo walichokuwa ambacho hawajui ni uovu. Na sielewi kwa nini wanataka kujua uovu. Tuko sawa sawa? Alafu anasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akafanya nini? Akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi, wakashona majani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo point yangu ni nini? Tunafahamu baada ya Adamu na Eva kula, walikufa siku hiyo hiyo instantly. Sio katika mwili, lakini kiagano. Sasa ni somo jingine kabisa. Najua watu wengi wanasema kwamba walikufa kiroho. Pointi siikatai, lakini kama ni msomaji wa Biblia utaona kwamba walikufa kiagano. Maana yake nini? Kwa sababu ya wao kula ule matunda ya mti wa ujuzi wa mema mabaya, walitoka chini ya himaya ya Mungu wakaenda kujitegemea, wakawa chini ya himaya ya Ibilisi. Na ndio maana unaona mstari wa 20 ngapi? Ngoja kuonyeshe. Mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uligeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo anasema Adamu na Hawa wakafukuzwa kutoka katika uwepo, katika himaya ya Mungu. Kumbuka nilivyokuambia tangu mwanzo kwamba mamlaka ya kutawala hii dunia alipewa mwanadamu, na kwamba binadamu anapokuwa yuko chini ya himaya ya Mungu, then anakuwa yuko chini ya uzima, na hii mamlaka inaitwa ufalme wa Mungu, ama inaruhusu ufalme wa Mungu ufanye kazi katika eneo hilo. Lakini huyu mwanadamu anapokwenda chini ya ibilisi, anakuwa chini ya mauti. Kinachofanya kazi kupitia mamlaka alionayo inakuwa nini? Ni ufalme wa giza. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Mungu anamfukuza kutoka kwenye bustani ya Eden, alafu anaweka upanga ulinde njia, sio ulinde mti, ulinde njia ya kwenda katika mti wa uzima. Sasa kumbuka Bwana Yesu anapokuja anasema nini? Anasema mimi ni njia, alafu anasema mimi ni kweli, alafu anasema mimi ni uzima. Alafu anasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa maana nyingine anasema kwamba kile kitendo kilichosababishwa na Adamu kikasababisha mwanadamu akafukuzwa kutoka katika uwepo wa Mungu. Alifukuzwaje? Baada ya kusikia uongo, uongo uliotoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Kwa hiyo akadanganywa, ule uongo ukamsababisha njia ya yeye kwenda kwenye mti wa uzima ikafungwa, na yeye kufikia mti wa uzima akanyimwa, na kwa maana hiyo akatolewa kutoka kwenye uwepo wa Mungu akapelekwa nje ya bustani. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokuja anasema lugha ile ile ya bustani. Nilikwambia kwenye Biblia hamna kitu kipya. Mwanzo 1, Mwanzo 2 ndio story nzima, ndio mpango mzima wa Mungu. Vitu vingine vyote vinazunguka Mwanzo 1, Mwanzo 2. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Maana yake nini? Njia imefunguliwa. Sasa sina muda wa kwenda kusoma, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati Bwana Yesu anamkamata Getsemane, ile bustanini jioni baada ya kufanya maombi, alafu wanakuja wale askari na whatever na Yuda na nani wanamkamata. Wangapi mnakumbuka ukisoma kuna mtu nani, Bwana Petro akatoa upanga akakata sikio la yule mtumishi wa kuhani mkuu. Na nani alikuwa anaitwa Marcus ama nani, kitu cha namna hiyo, sikumbuki jina, anaitwa nani yule bwana. Akakata sikio pia. Bwana Yesu akachukua lile sikio akalirudisha, akamponya yule jamaa. Akamwambia Petro, rudisha upanga. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Maana yake nini? Pale unapata picha. Kumbuka Yesu ndio uzima. Kumbuka Yesu ndio njia.
Wako wapi? Ndani ya bustani, kama hapa alivyokuwa kwenye bustani. Kwa hiyo Petro anasimama na upanga kama nani? Kama makerubi walivyowekwa na upanga walinde njia ya kwenda kwenye uzima. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia rudisha upanga. Kwa maana gani? Mimi ujio wangu hapa duniani, njia ya kwenda kwenye mti wa uzima, njia ya kwenda kwenye uzima imefunguliwa. Kwa sababu gani? Mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo unaona picha ile ile. Kwa hiyo unapata picha ile ile. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nimekuja niishuhudie kweli. Kwa hiyo unapoisikia hiyo kweli, ukakubaliana na hiyo kweli, maana yake nini? Njia inafunguliwa, na hiyo njia ikifunguliwa unaingia kwenye uzima, na ukishaingia kwenye uzima maana yake ni kwamba umefika kwa uwepo wa Baba, unaingia katika uwepo wa Baba. Tunakwenda sasa rafiki, kwamba Yesu alipokuja maana yake ni kwamba njia ya kwenda kwenye mti wa uzima ilikuwa imefunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio njia. Kwa hiyo anakuletea kweli. Ukiisikia kweli, ukakubaliana na kweli, njia inakuwa imefunguliwa kwako. Njia ikifunguliwa kwako, unaweza kuufikia mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambaye nani? Ni Yesu mwenyewe. Na Yesu unapomfikia unakuwa umemfikia nani? Baba, ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na ndio maana sasa nimekuja niishuhudie hiyo kweli. Sasa hiyo kweli alikuwa anaishuhudiaje? Hiyo kweli alikuwa anaishuhudiaje? Twende kwenye Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4, nitaanza mstari ule wa 40 mpaka 43. Luka 4 40 mpaka 43. Anasema hivi: na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na magonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Mstari wa 42, hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaponya, anafungua watu. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nimetumwa kuja duniani kuhubiri Injili, kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema kwa kusudi hili mimi nimezaliwa. Nimezaliwa kuwa nani? Mfalme. Ili nini? Ili nishuhudie kweli. Anaishuhudiaje kweli? Kweli inashuhudiwa kwa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu anasema ni kwa kusudi hilo, ni kwa sababu hiyo mimi nalikuja duniani. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo injili ya ufalme ni ya muhimu mno. Rafiki, sikiliza. Injili ya ufalme wa Mungu ndio mambo yote. Yesu anasema kwa kusudi hili mimi nalizaliwa. Nalizaliwa niwe mfalme. Kwa kusudi hili mimi nalikuja duniani, nalikuja niwe mfalme. Kwa kusudi hili mimi nimekuja kuishuhudia kweli. Anaishuhudiaje kweli? Anaishuhudia kweli kwa kuhubiri nini? Injili ya ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Kwamba mamlaka alionayo mwanadamu irudi chini ya uzima wa Mungu, ili ufalme wa Mungu uanze kutamalaki hapa duniani. Ufalme wa Mungu uanze kutenda kazi kupitia mwanadamu. Kumbuka ufalme wa Mungu hauko nje, uko ndani. Na muda umetuishia, tutaendelea kipindi kijacho. Lakini sasa tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutafanya maombi.
Kama kuna mtu ana uvimbe kwenye tumbo kina mama, asimame hapa. Upo, ulikuwepo, umepungua, umeongezeka hapa. Tunataka tushangilie, kufanyeni Bwana shangwe. Tuanze na huyu. Sawa? Uvimbe wake uondoke. Huo kwa mbali uliobakia. Si ndio? Alafu akiamka atatupa ripoti. Si ndio? Mko tayari? Shangilieni Bwana. Mimi nakwambie kinachofuata tunafanya nini? Tunaamini tumepokea, tunafanya nini? Tunatazama. Kwa hiyo tunataka mtu aende na huyu dada akaangalie. Alafu aje atuambie. Ama ndo amepotea, hayupo.
Bahati, uende ukaangalie huo uvimbe afu mje utupe. Kwa tusikie imekuwaje?
Yaani nimesikia moto, hapo moto ulivyoisha nikasikia baridi.
Ehe. Ehe. Uvimbe haupo kabisa. Muondoa kabisa.
Rafiki, baada ya kupata mapumziko mafupi, na kukaribisha tena na kukaribisha ufanye maamuzi. Njia umesikia imefunguliwa, njia ya kwenda kwenye mti wa uzima, mti wa uzima, na baada ya hapo kufika katika uhusiano na Mungu Baba. Na kama ungependa kuwa na uhusiano na Mungu, kama unasema nimepata ufunuo leo kwamba njia kumbe imefunguliwa, basi unatakiwa umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake yeye peke yake ndio njia, yeye peke yake ndio mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Sema yafuatayo, sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema inayohusiana na uzima wako. Leo hii naamini kabisa kwa moyo wangu kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka ili mimi niwe na haki pamoja na uzima. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, karibu sana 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 katika familia ya Mungu. Usiache kuandika, usiache kutuma message tuombe kwa ajili yako. Usiruhusu umbali ukawa ni kikwazo, umbali ukawa ni ukuta. No, no, no. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Wewe tuandikie, tuambie, tutaomba na wewe, tutasimama na wewe. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Ngoja nifanye maombi kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, namkabidhi huyu ndugu mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kumuimarisha. Baba, asante kwa ajili ya uvuli wako ambao unakaa juu yake na kwamba anakuwa salama bin salmini mpaka anapokuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi rafiki, nakupa hongera. Usiache kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli, usiache kutufuatilia kwenye YouTube, usiache kutufuatilia kwenye Facebook na kwenye Twitter na Instagram kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na usiache kujiunga pia kwenye group letu la Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, na usiache kutusikiliza tena kesho muda na wakati kama huu. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.